Ahlan wa sahlan, marhaba, karibu sana mtazamaji wetu popote pale ulipo, bila shaka unatufuatilia na unatusikiliza kwa makini na kwa ukaribu zaidi. Karibu sana tuweze kuyazungumza yale mengi ya kimichezo ambayo yamekwisha kujiri na yanayotarajiwa kujiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Bwana, siku ya jana kuna tukio moja ambalo linaonekana si la kiungwana, sijui ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini ni tukio ambalo linaonyesha mashabiki wa Simba Sport Clubs wakimshambulia mchezaji wakimshambulia shabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Yanga na Ihefu pale Benjamin Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Yes, Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake ameweza kupost na kusema unacceptable, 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 yani haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki kwa namna yoyote ile. Hiki kinachofanywa na mashabiki wanaoaminika kwamba ni wa Simba dhidi ya mashabiki wanaoaminika kama ni wa Yanga hakikubaliki, na zaidi ya yote kama ni nabi shani au tofauti ya kishabiki wa soka ni ushamba mkubwa. Anasema kama kuna kosa kafanya hawa walio wengi Simba wangeweza kumdhibiti na kumkabidhi kwa mamlaka ya ulinzi kwa hatua zaidi, lakini kinachoonekana kwenye hii video sio wanamichezo na ushamba uliokithiri. Nadhani viongozi wa Simba wanapaswa kuchukua hatua na kulitolea ufafanuzi jambo hili ambalo linaharibu taswira njema ya klabu hii kubwa ukanda wa Afrika Mashariki. Nadhani mamlaka zinazohusika zichukue hatua kwenye jambo hili. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ifuatilie na kuchukua hatua. Tulishatoka huku. Gerson Msigwa mwana FA akaweza kuwatag hapo, lakini nataka nisome comment za wadau wa soka, nini ambacho wameweza kukiandika mara baada ya Jemedari Saidi kusema kitendo hiki hakikubaliki. Anasema baba yangu Jemedari, kwanza shikamoo, huku kwa Wachina hawajambo. Ungeniuliza mimi mwanao kwanza kabla ya kuandika hivi. Huu jamaa alitaka kuiba simu ya mwana ambayo ilimdondoka wakati anahangaikia goli, so huyu mwamba anayepigwa akaiminya na kuchuna wakati mwana anatafuta. Ni hayo tu baba yangu mdogo Jemedari. Huyu ni official Ismail Kipila ameweza kutoa ufafanuzi. Na huyu anasema kaka, hata kama wewe unaibiwa simu unamwacha mtu hivi hivi? Lakini pia anasema huyu katukana watu, hata kama asingevaa jezi ya Yanga angebondwa tu. Anasema mbona mwenye jezi nyeusi hajaguswa? Anasema kuna mwana Yanga hapo pembeni, mbona yeye hasumbulii? Huyu itakuwa kuna jambo kafanya. Unaona bana, anasema hapo lazima aliyopandisha nyongo. Unakuta mtu unakuja makusudi unaanza kuwatukana as if mnajuana. Anasema usiseme kwa uchochezi kwa sababu hujui jamaa alifanya nini. Angalia kwa juu, mbona kuna mwana Yanga kasimama na hajaguswa. Hivyo jamaa alikuwa anawakojolea watu mikojo walikuwa wamekaa kwa chini, na alijaribu kuiba simu, ndio maana kipigo kikaanza. Dawa ya mwizi ni kipigo. Anasema endoa neno wanaoaminika, mjukuu wa Tipa, huu ni ushamba yani. Hiyo ni comment. Anasema na vipi yule alimpiga mchezaji mwenzake ngumi amehukumiwa au wakati mwingine chukua hatua Jemedari. Sema sasa mbovu nayo huwa kuna wakati usema ukweli. Anasema mbona pembeni kuna shabiki wa Yanga na hajaigwa? Sidhani kama ni sababu za kishabiki au kuvaa jezi ya Yanga, hapo kuna sababu nyingine Jemedari. Anasema huyu mwizi wa simu. Hizo ni comment kutoka kwa wadau, ndio tunaweza kuona kuwa kumbe jamaa aliweza kuiba simu pale uwanjani. Kwa hivyo katika harakati ikabidi wamtembezee kichapo ili kusudi aweze kukaa sawa kidogo. Anasema huyu jamaa kuna kitu kafanya nje ya ushabiki, kuna mtani hapo nyuma kakausha tu, na inaonekana anashauri jamaa apigwe, aidha ni mwizi. The voice of the voiceless. Wao sio bana. Hizo ni comment. Anasema hapo issue sio Simba wala Yanga, kwa nini apigwe peke yake?
Mbona kuna wengine hapo na jezi za utopolo na hawapigwi? Anasema acha tuwadunde, wametunyanyasa sana. Huu sio shabiki, ni upuuzi mtupu. Bwana, hizo ni comment. Nasema huyu anasema kaka, habari hiyo video mashabiki wa Simba kumshambulia huyo shabiki anaaminika ni wa Yanga imeniumiza, lakini nimepata maswali kidogo. Pembeni hapo kuna shabiki wa Yanga akavaa jezi nyeusi, yeye mbona haguswi? Na yupo hapo anaangalia huo ugomvi. Nadhani kuna sababu nyingine ya huo ugomvi. Mtazamo wangu tu, all in all, ugomvi ni kwa sababu yeyote ile haukubaliki. Tutafute namna ya kusolve migogoro vizuri. Huyo ni shabiki amecomment, anasema hapo kuna washabiki wengine wa Yanga wamekaa kimya, hawamtetei mwenzao. Huyo kuna kosa ambalo amefanya na halihusiani na ushabiki wa mpira, kwamba yeye ni Yanga na wanampiga ni Simba. Mimi nafikiri ingekuwa ni swala la kiushabiki, hao mashabiki wengine wa Yanga wangereact, lakini kwa nini wako kimya, mwenzao anashughulikiwa? Fanya utafiti kabla ya kuja kuwapa lawama mashabiki wa upande mwingine. Huenda ni mwizi na amekaa kwenye kivuli cha jezi ya Yanga. Bwana, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka. Anasema hebu tutizame hiyo video vizuri then tuhoji. Ukiangalia kwa vizuri kuna mshabiki mwingine wa Yanga ambaye ametinga uzi mpya wa Yanga, why yeye hajaguswa na ni mshabiki wa Yanga? There is the reason behind on this. Hatupasi kuhukumu direct tu, au hili lazima kuwe na uchunguzi thabiti juu ya hili. Bwana, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka hapa Tanzania, wakijaribu kuzungumzia kile ambacho kimeonekana kwenye hii video, ikisemekana shabiki wa Yanga akichezea kichapo, au sio bana? Yes, endelea kuwa na sisi, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimchezo kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.